Bona engila babalekhele.
Wabone serikali nanje.
Icha khucha oruru bona nano sa kidogo. Abira khuche nenya khucha mulamwa ino.
Acha khung'onelekho.
Omwana
Andi khuchile khuri majority ni khukobola khuche
Nono
mwenye
twende tuonyeshe watu hapa hivi.
khusibotokhelela muno. Omanye bandu khuli live. Live khu West TV, mtandao nende nini.
Nende nani? Nende oyuno.
Khane line ichichanga eri iyukhanga eri.
Endeke
Endeke neicha necha eri.
nekwile elonde line ino naicha eri iri naicha parking anano.
Elonda eri line yino.
Endeke wabona ya kimikuu yamile hii, nga icha ichwisia anano elaini ya yellow ino elonda sa eri elaini ino aba yamile yicha eneno.
Elondakho. Kano khakuu nikho nono.
Khakuu. Naicha ekwa nepaka.
Nono yima elola wa?
Eli style nechili chimbofu chilema khupangi engesi keba chapanga chindeke 14. Helicopter chaba eyi, cha kimikuu chaba eneno. Lakini cha rahisi nga checha, checha anano, chakwa anano, chakwa anano.
Cha president yosi chakwana.
Bamayi banyolile chikasi muno, bamulamwa banyolile muno chikasi chakhilile. Wachumilekho ata yakhaba lulala.
Sakachumirakho ta.
Mulamwa yuno kachumile, oyu niye okhachumakho ta. Icha oyelesye khwe.
Bakhwolakho.
Tawe.
Sasa batanga bari mama we Matulo hapana we Malaa ta.
Lekhana wemala maelezo mingi yoyo.
Hapa ndio zina parking maze. Turning point. After landing alafu ndio ikuja kwa parking. These are the lines, man. Na kumbe mambo ilikuwa swa swafi hapa.
Mulamwa baeleze endeke ekwicha.
Ndege hivi ndio ina land hapa.
Nono maendeleo kaliwa.
Unasema ikiland hapa alafu ina turn left. Pia ina turn left, sio right.
Endeke sekwilanga eyi.
Peche.
Mulamwa endeke nekwila asa yingilanga eri. Lakini echa khupurukha echilanga eneno elonde elaini ino.
Oh,
Inafuata hii laini, inaenda pale,
Ne hicho.
kuno.
kuna namba pale, inasoma hiyo speed itatoka nayo. Na hii kiwanja iko katikati. Unasema hii stage iko katikati. Kitambo yole saa itakuwa imeamuka.
Maze inafanyiwa fencing maze.
Chindege 14 chaba
Chakwa mungo muno.
Siku ya Madaraka Day. Ndege 14 zilitua kwa huu uwanja.
Wanawake wote, hata watu wa Malawi wako hapa wanafanya.
Hii ni international saa hizi.
International Airport.
Omanyile kosi.
Na nasikia wamebadilisha jina ni Ruto.
Kosi niye ali uno khakhola.
Ajuma.
Kosi niye khakhola khuno.
Ruto International Airport.
Mukhwasi wase niye khakhola khuno.
Yes.
Omanyile Moses Boni. Welimetu huyu Moses Boni. Sekhwachakuakho mundu bari kame waina ta.
Hii ndio maze ile uwanja mlikuwa mnasikia.
Kila kitu,
Hapa naona mambo shughuli zinaendelea kama kawaida.
kila mahali, hata kuna wengine wanatoka Ndivisi. Bora Webuye, inaitwa Webuye West.
Hapa naona ujenzi wa ua wa uwanja wa ndege wa Ruto International Airport.
Wote hao wanatoka Malaa, wanatoka Ndivisi, wanatoka wapi Muchi, Nang'oto, Matulo, wote
Ujenzi inaendelea vizuri kabisa na tumefurahi kwa sababu inaendelea vizuri. Huo ni ua. Hiyo ni
wamefanya hapo. Kama huyu ni mzee anatoka Malaa, anaitwa Moses Boni. Na mimi naitwa Tony Wekesa.
Hii ni maji kando kando. Maji kweli, hii ni maji.
Wambia.
Ndio.
Hii ni matope. Yeah. Lakini
Ono Moses Boni kama Emala, efwe khwapakua bandu bakhola bamayi babandika karibu kama luno bakhabukula leo wamechukua wamama kumi na ngapi? 14. Ndio wanafanya kazi na hao wako fencing.
Wako fencing, wamama pia wanafanya fencing.
Fencing. Wamama wanafanya kazi gani?
Si ndio wanafanya fencing?
Oh, yes.
Hatupakui kazi.
Sasa baada ya fencing nini inaendelea tena?
Fencing tunaweka post alafu
Unafunga.
tunaweka waya mpaka huko.
Ndio ujenge maofisi.
Maofisi tutajenga pande ile.
Ofisi kila kitu.
Maofisi itajengwa kule.
Pale hapo mahali hiyo container iko.
Ehe.
Tutajenga. Moses Boni. Basale be Malaa bano abasina balakhurebya bari wosi oli we Malaa. Wewe unatoka wapi?
Yes.
Namwesa umanya ta.
Ay. Abanoni. Alo mukhongo. Mwateka kimilimo wani? Khwabona kumukoro kano bindu bulayi.
Mm.
Khwabona bindu bulayi mwateka siwanja sino.
Naona kazi inaendelea vizuri hapa.
Oh, asante, asante, asante.
Uwanja wa bwana, bali si uwanja si bali Ruto International. Ruto International Airstrip Airport.
Airport.
Mnasikia hiyo mambo watazamaji?
Yes.
Anti yani iko airstrip tena stroke airport.
Endelea.
Watazamaji, tuko mashinani vile unasikia tuko uwanja ya Matulo Airstrip, lakini wenyewe wamesema hii uwanja walipea jina inaitwa Ruto International Airport. Si namna hivyo?
Nivo.
Sasa mara hii inamaanisha mambo inaendelea sawa, lakini hapa kazi inaendelea hata baada ya Madaraka Day, lakini tunaona watu wako site. Na mwe sina anosi.
Tuko site bwana.
Kazi inaendelea vizuri.
Una maoni gani majority? Ambia watu.
Mr.
Nyinyi kama watu ya serikali.
Speaker, nimefurahia sana, tumeingia Matulo Airstrip, tumepata uwanja umebadilishwa ni Ruto Airstrip na kazi bado inaendelea.
Angalia kwa kamera.
Contractor aliyechukua hii kazi anafanya kazi nzuri sana. Hata tuko hapa na wafanyikazi ambao wanaendelea na kazi ya kufanya fencing. Tuko na rafiki hapa anaitwa Mr. Boni, ndiye mmoja wa wafundi anatoka katika eneo la Malaha. Wamechukua wafundi kutoka eneo zote, hakuna kuangalia ati huyu anatoka wapi, huyu anatoka wapi. Sasa wame create employment kwa wapendwa hawa ama watu wa Webuye West constituency. Mr. Boni, unawasikiaje?
Okay. Hata
Sorry.
Twende.
Endelea, endelea.
mi nashukuru vile hii kiwanja imeingia hapa kwa ajili sisi ni watu wa karibu tumeshafanikiwa. Ona mi natoka tuko Malaa, alafu nimekuja huku nimepata kibarua, tunapambana na wenzangu.
Example.
Sasa nashukuru hii kiwanja imetusaidia sana. Hata ona hata wamama wenye walikuwa hawajafanyako kibarua wamechukuliwa pia wanafanya kazi, na kazi bado iko na inaendelea. Na sisi pia bado tunasiti viongozi wenye walituletea hii kiwanja hapa ili itusaidie sisi wakaaji wa karibu. Asante.
Sasa wewe unasikiaje kama mkazi wa hapa kusikia kwamba jina ya uwanja huu wa ndege imebadilishwa kutoka kwa Matulo Airport to Ruto International Airport?
Mi nafurahia kwa ajili hiyo, ni makumbusho ya president wetu vile alikuja akatufungulia hiki kiwanja. Ni hayo.
Sasa mnafurahia hiyo jina imewaingia vizuri.
Jina si kazi inaendelea. Matumishi ya kiwanja ndio nafanya, lakini jina kuita tu hapo pia tunashukuru, ni makumbusho
Engineer ya namna
Asante sana.
ya.
Wale barako wanaweka ukuta pole waya.
Yaani fencing.
Yani fencing.
Yeah.
It's true.
Yes.
It's true, this is fencing.
Hii kini waliita nini? Wind what?
Windsock. Alisema windsock kama wind vane. Wenyewe wanajua, watatuambia.
Ati inaonyesha direction ya upepo.
Ya upepo.
Ndio ndege ikikuja ijue mahali itachukua namna gani landing.
And windsock ama wind vane. Windsock na wind vane. Lakini nataka majority tusimame hapo uniambie hizo letters zinamaanisha nini?
Hii vitu inakaa zebra crossing hii. Hatujui ndio pambo ya ndege ama ni nini?